Moi was ready to be called a betrayer of all his friends, yani marafiki wake wote. Moi was ready, hata marafiki wake wote kina Saitoti ametembea nao, aliamua yani mi niteni tu msaliti, niteni tu mtiaji, lakini mtu wa Jomo Kenyatta huyu alisema niiteni tu mtiaji, lakini mtu wa Jomo Kenyatta lazima kuwe president. Mabibi na mabwana, karibuni hapa ndani ya We TV, sauti na kioo kwa jamii. Mpenzi mtazamaji, karibu tena sana. This is Agenda 254 na mimi ni Hassan Lewa. Sasa tunaongelea this time agenda ni kuhusu politicians, the how politics runs in the family. Tukiangazia kwanza kuhusu families, of course tunaongelea kuhusu dynasties hapa Kenya. The term dynasties, you guys relate ama watu wana relate na dynasties. Basically tunaongelea kuhusu the Mois, the Kenyattas and probably the Rutos side. So it's not just in Kenya where politics ina run in the bloodline. Upande mwingine pia in other places, tuseme Tanzania pia, an East African neighboring country, pia we are seeing politics ikirun kwa families pia. Uganda pia tunaona pia like a lot, but tutaangazia hizo vitu zote. Tuanze na hapa Kenya ambapo tunaongelea Ruto's family. So Ruto is one of the brilliant political minds, if not one of the best political brains that we have in Kenya. It depends on where you're judging from. But I think he has proven himself as one of the greatest political brains in the country. So watu wakiangalia hivi wao wanaangalia, okay, mzee yako hivi, watu wako aje? So watu wamekuwa so keen kuona if the Ruto's brain runs in the family. So tuangalie familia yake ilikuwaje. So akona watu wengi wengi kadha wa kadha. I wouldn't want to go to the figures ama namba ya watoi, but tuangalie tu watoi wake wenye wako active in politics. So tuko na Charlene. Charlene is one of the most popular children wa Ruto ambaye amekuwa on the political front, si mara moja, si mara mbili. Like hata wakati wa Gen Z alikuwa amejitokeza, watu walikuwa wanaongea kuhusu Charlene, either positive ama negative, but Charlene amekuwa akiongelelewa. So Charlene amekuwa anajiita, nimemfuatilia sana, anajiita the youth champion. Amekuwa vitu zake unapata anaita ma youth au ana engage ana lot of organizations zenye ziko youth centered. Akona lot of organizations ziko youth centered, na yeye anafanya siasa zake through youths. So actively sijui kama she's ambitious enough, maybe anataka kuchukua any seat in the upcoming elections, kwa sababu 2027 now haja announce any, as at now haja announce kama anavie any seat as at now. Don't misquote me, anaweza amka kesho amue anavie, but as at now haja announce kama 2027 anavie. So but amekuwa so much involved in politics, especially mambo ya vijana, youth. Na I think every youth in the country kuna venye Charlene ako na impact kwa vijana sana. Of course ina depend una judge story from which side. Kuna ukiwa in the opposition maybe huwezi ona impact yake, but for me nimeangalia, nimefanya a lot of my research na naona impact yake sana ni kwa vijana. Tukuje kwa mtu mwingine wa Ruto, tunaongelea George Ruto. George Ruto pia impact yake ni kwa vijana, especially hii mbogi ya, you see, Kenya tuko na hiyo matwana culture, nganya culture. So any Kenyan mwenye ana follow up na nganya culture na feel part and parcel of the nganya culture, lazima na appreciate George Ruto kwa sababu ameleta mood, as in hii nganya mpya ime come through. Although mimi si expert sana wa manganya by the way, but nimeona watu wame vibe sana na mood. In fact, after mood ime come through by the way, si mliona kulikuwa na party pale KCC, na wase wali come up. Hata hiyo time ndio bado ilikuwa kuna hiyo hit, ilikuwa ni watu wako na one term nyingi, walikuwa na hiyo tuseme walikuwa wamekasirika sana kuhusu Ruto, but watu wali show up kwa story ya nganya because wana feel it's not just about umsee ni mtu wa Ruto, but huyu ni msee anafanya impact kwa community. Haya. So pia wakati Speed ame come through, amekam Kenya, kuna venye watu wanaongelea kuhusu mood sana. So hiyo inaonyesha impact ya mtu wa Ruto, George Ruto inakuwa felt. Pia apart from mambo ya nganya, ana sponsor football club of which he is actually doing a lot kwa vijana. Yaani hao watu wa Ruto wawili wako so much interested na vijana. Haya, tukuje kwa Stephanie Ruto. Stephanie Ruto hajakuwa In the limelight sana, tuseme kweli, hata niko sure watu wanashangaa Stephanie Ruto ni nani, by the way. So Stephanie Ruto ni mtoi wa Ruto mwingine mwenye ameanza kuletwa in the limelight, because in politics nothing happens without, it's a lot of planning, proper planning. So kulikuwa na event Machakos, then mtoi wa Ruto huyu Stephanie akaitwa, then alienda kupeana some millions kwa hiyo donation, but aliji identify kama a child's officer. Na pia ukiangalia kitu yenye ilikuwa interesting sana na hiyo story ya mtoi wa Ruto, ni alikuwa na kakitu fulani hapa ka white hapa kwa bega, so ilikuwa ni stuff fulani ya insulin, by the way, but sasa watu walikuwa wanafikiria labda ni NIS nini na nini, but little is known about Stephanie. But issue ni anaanza kuwa groomed sasa, tuseme anaanza kuwa groomed akam through, kama atakuja atakam through vizuri, but she gained a lot of traction wakati alipoenda Machakos kupeana hiyo do. So but a little little is known about her. So because of time, allow me to progress to other families na how these families wana fare politically. Tusiende mbali sana, tuende kwa the Mois. The Mois, the former, nataka kwenda kwa the presidency, alafu sasa tuangalie other politicians kwanza. So the Mois, Moi alikuwa one of the longest serving presidents in Africa, not just in Kenya. So watu walifeel kama umeserve for all those years, lazima watu wako watafollow the footsteps kama other countries. But unfortunately watu wa Moi walikuwa wengi kidogo, basi hawajaonekana onekana sana apart from Gideon Moi. Gideon Moi ndo ako so much into politics na yeye ndo aliachiwa KANU, na after ameachiwa KANU, and remember Gideon Moi was not even the first born, by the way, alikuwa ni hakuwa first born wa Moi. So but yeye ndo alikuwa anaonyesha interest za kuwa politicians, so amekuwa politician, an active politician, bado ako na KANU. Na again, Gideon Moi pia he has been a senator. So Gideon Moi ni one of those very big political brains ama political muscles in the Rift Valley region. Wase wanamtambua sana, by the way, especially Baringo. Umse kuna venye ilibidi, in fact kwa hizi by elections ili come through last time, ilibidi Ruto afanye coalition na yeye waelewane venye watapangana, ndo Gideon Moi a step down, ule mjamaa wa UDA asimame senator wa Baringo. Of course, political future yake haijakuwa very clear kwa sababu after ameshindwa last time, so vitu hazijakuwa very clear. But that's Gideon Moi. And then the Moi family, little is known about watu wa Moi wengine ama their grandkids wenye wako interested na politics. But that's a dynasty. Then tukuje sasa kwa kina Uhuru Kenyatta. The family, yani the Kenyatta family, it's one of the biggest dynasty in Africa. So tukiongelea kuhusu the Kenyattas, by the way, of course the first president, yani hii ni one testament that politics can run in their blood. Like yani first president mtoi wake akuwe first president Jomo Kenyatta, alafu mtoi wake akuwe president. Of course unajua watu wana overlook, by the way. Unajua mtu ukiangalia hivi unasema ah, ni kitu tu normal kwa sababu maybe uliona Uhuru akishindwa 202. But umse yani wewe ukuwe president alafu mtu wako akuwe president. Sijui kama mnaiona hiyo in that magnitude. Yani mimi niko president sasa alafu mtu wangu some years later, many years later akuwe president. Si kitu ndogo. For me as a political analyst and a journalist, mimi sioni kama ni kitu ndogo. Mimi naona it's a very big thing for real. So haikuwa easy with for Uhuru to actually be a president because remember the dad died while in power and Uhuru was a small kid, so alikuwa taken under the care of Moi. So Moi focused with Uhuru sana and there was people like Rigathi Gachagua, walikuwa kina PA wa Uhuru, and they could tell you if you listen to their stories na Uhuru, watakwambia Uhuru was not one of the best people, mwenye people ukimuona before he was actually groomed well na Moi ungedhani msi angekuwa president. So kulikuwa na lot of fixing and fixing, fixing and fixing, correction, like because you know Moi had to be the dad. So with all those hizo kufanya kazi, mimi naweza sema Moi alifocus na Uhuru hadi kuliko watoto wake. So alifocus na kumake Uhuru president hadi kuliko watoto wake. So despite him having the differences with the Kikuyu community, but then he made sure that Uhuru amegroom Uhuru vizuri mpaka kwa president. I believe you not, yani Moi was ready to be called a betrayer of all his friends, yani marafiki wake wote. Moi was ready, hata marafiki wake wote kina Saitoti ametembea nao, aliamua yani mi niiteni tu msaliti, niiteni tu mtiaji, lakini mtu wa Jomo Kenyatta huyu alisema "Wacha, niiteni tu mtiaji, lakini mtu wa Jomo Kenyatta lazima akuwe president." So believe you not, tu ilipofika Moi akaamua ku make the unpopular decision, akaamua kusema KANU jogoo iko na vijana.
So he said that he's an old person mwenye anaona mbali. So akaachia Uhuru and they lost, by the way, they lost. Of course hata wakivai wanajua they lost, but I would like to clear something here. KANU, if only Moi had made a good decision, angechagua Uhuru, KANU would have been strong, because even months to nini, kila mtu alikuwa amejoin KANU, kila mtu KANU, kila mtu alikuwa ameenda kwa Jogoo. But then after he made the decision, ndio kina Kibaki wakapata nguvu. So that tells you of the power of decisions, manze. Unaweza fanya a very bad decision, manze, hata kama you are at a very greater place, alafu one bad decision ina collapse. But tuna focus na Uhunye. So Uhuru, tuna focus na Uhuru. So Uhuru sasa, miaka ikasonga, akaja line na Kibaki. Remember alienda mpaka Hague, but then when you wale kila mtu mwenye alienda Hague, kama ulikuwa politicians, it was a make for you, it was not a break as per people expected. So aliporudi Hague, manze, akapata sympathy ya Wakenya na he aligned himself na aliform TNA party, akajialign vizuri na William Ruto, alikuwa na URP, na they became presidents and deputy president. So hii ni dynasty. This is a real testament ya, you see, power can run in the blood, manze. Wewe unaweza kuwa na watu wako na mtu wako akuwe president ama akuwe whatever you want to be or you want him to be, ama yani afulfill tu kitu yenye wewe umekuwa ukifanya. So a little after Moi, I mean, sorry, after Uhuru amecome through kama president, watu wake hawajakuwa so vibrant politically. Wamekuwa low-key sana, low-key kidesign ya toxic lyrical, wamekuwa tu low-key. So watu wake hawajaonekana sana. So far as at now, mimi sijaona watu wa Uhuru wakionekana kama wako so much into politics apart from Muhoho. Muhoho alikuwa serious na politics, then kidogo kidogo ameachana na stories za politics and then yeah, so kuna a lot of hawajaonekana sana. So I think tume exhaust hiyo point ya dynasty ya kina Uhuru na Jomo Kenyatta. So allow me to mention one more family in Kenya, then tuende East African neighbors. So one other family ni the Odinga family. Remember, the Odinga family is not just the Oginga Odinga family. This is one of those big families. Yani dynasty, talk about dynasty, manzi, in Kenya. Yani you cannot fail to mention about the Oginga. And this is a family that it is a true reflection, a true testimony, ama testimony that power runs in the family. Tuanze, niruhusu tu nikupigie tu ka story kadogo kuhusu how this thing ina run kwa family. Ilianza na Oginga Oginga, mzee Oginga Oginga. Oginga Oginga ni one of those people mwenye alisema, ameambiwa wewe kuwa president, akasema zi, mimi siwezi kuwa president ka Kenyatta ako ndani. So ikabidi watoe Kenyatta. So jamaa akapewa vice president. But then politics ni one of those dynamic things. So mzee used mzee, there are two mzee here. Kuna mzee Jaramogi na mzee Jomo Kenyatta. So mzee Jaramogi kuna venye ideals zake zilikuwa zina align sana na Russia ama East. Alafu kuna venye huyu mzee Jomo alikuwa na align sana na capitalism. So kidogo kidogo pale a lot zika happen and then ukatokea na ile Limuru 1. Limuru 1, hiyo meeting yenye walienda wakaamua kugawanya KANU into regions. Jaramogi ndo alikuwa the vice president wa Kenya na bado alikuwa vice president wa chama cha KANU. Then wakagawanya in majimbo. So wakagawanya gawanya in regions, then he became akacha kuwa very popular leader, so akafeel wacha nitoke. So Jaramogi, just to cut the long story short, Jaramogi akatoka KANU, akatoka vice president, na after hapo political career yake ilikuwa ina dwindle. Juu pia alivie for presidency some time back. But then what is interesting ni Jaramogi had many sons, by the way, but sons wake wenye walikuwa wanajulikana sana ni Raila Odinga. So it happens that well, Jaramogi was struggling vying for presidency toka time ya Jomo mpaka time ya Moi, bado he was still vying for presidency. Hiyo miaka yote Moi amerun, so he was still vying for presidency. Moi alimkanyaga alimkanyaga, kamwa acha ndio mzee amezeeka. So ikaenda hivyo, wakasonga wakasonga wakasonga, then Raila sasa akakuwa mkubwa. Raila is the son to Jaramogi, remember. Raila akakuwa mkubwa pia, akakuwa activist, akakuwa kukawa na hiyo ku attempt ya 1982, Raila akakuwa named Kwa one of those people wenye walifanya hiyo coup, walikuwa waliparticipate kwa hiyo coup. Then after hapo sasa Raila akawekwa ndani, then after Jaramogi akatolewa. Jaramogi when he's still alive, Raila akatolewa, and then Moi akaona sasa niachane hii family, let me just let these people be. So after amewatoa sasa, Jaramogi actually happened to pass away. Alipodedi sasa, so wao wote walikuwa wameingia Ford. After wameingia Ford Kenya sasa, hii ni Ford yenye ilishindwa kutoa Moi, remember, yenye iligawanya to Ford Asili na Ford Kenya. So hii Ford Kenya iliachwa Jaramogi. Raila pia, kumbuka that's Raila ndo alikuwa Sifuna wa sahi sasa that time. So Raila ameshika moto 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 sana. So it happened, watu wanasema Jaramogi kuna venye alicurse mtoi wake, but sasa it is very, hiyo watu hatujui kama alimcurse ama ni ukweli. Asikuwe president. So but kulikuwa na altercation. So after to cut long story short, after amededi, kukakuwa na power struggles, and then Jaramogi, Raila, that ni Raila sasa akaamua kutoka kuachana vitu za Jaramogi, after wamepigana kijana Wamalwa. So Raila akaamua kuform tinga yake. So after ameform tinga, kila mtu anajua story za Raila. So after ameform hiyo tinga yake, so mpaka Raila akakuwa the Raila he is now politically. So Raila amekuwa amevie for presidency mara tano. So as it goes, kuna amekuwa mkubwa sasa, ana watu wake. So kuna Winnie Odinga na kuna Junior. Kulikuwa na Fidel but Fidel alipass. So sasa kuna Junior sasa, Junior, people feel after Raila sasa amepass pia, people felt that hii kitu iko kwa damu. Like the one who's supposed to take over ODM iko kwa damu, iko kutu kwa damu, damu, damu. So Winnie was very close to Baba. Then but Junior, Raila Junior, he's the son. So according to the Luo traditions, the son is supposed to is this, the person is supposed to inherit. So by right, by the way, Junior ndo watu wana feel anafaa kuwe the mwenye ata inherit spirit ya baba. But again Winnie pia yuko around anasema, "Hey, mimi nimekuwa na baba vitu mwanzo." In fact there's a Winnie ana feel, mimi hii baba mimi ndo nilikuwa namplania, mimi ndo nilikuwa pia wa baba, so akili ya baba ni akili yangu. So I do not know hii kitu ita line aje, either we will see Winnie aingie kwa family, yani kitu spirit ya baba ndo hiyo politics itakuwa inherited na baba, but generally the whole Baba family is iko kwa politics, like wako wana survive kwa politics sana. Ukiangalia hadi Oburu pia, Oburu is the, as this podcast inakuwa short, Oburu is the party leader of ODM. So the whole family is in politics. If you ukawa uko very careful utapata, au if you very keen uta notice karibu the whole family, hata MCAs wa around Kisumu utapata ni the Odinga family. So hii inakwambia politics ina run tu kwa blood. Unaweza kuwa pahali useme, "Eh, mimi ni Odinga, mimi ni the Odingas," na urealize manze unapata leadership, unapata hiyo favor ya God. So one.